Baada ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuchukua usukani na kujaza nafasi iliyowachwa wazi baada ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua, leo hii ametawazwa kuwa naibu kinara wa chama cha UDA katika makao makuu jijini Nairobi na kamati maalum ya chama hicho.
I now wish to declare you the official deputy party leader of the Democratic Party, United Democratic Alliance, starting immediately.
I give thanks to the party and to the Almighty God for the privilege to chair, or rather to assist this party in serving as the deputy party leader. I am a proud member of the UDA, and therefore my first responsibility is my responsibility as a loyal party member of UDA, which I have been in the past and I intend to continue being.
Kindiki akisema kuwa amechukua uongozi wakati ambao siasa za umoja wa jamii nchini zimechacha. Mishale ilionekana kumwelekea Rigathi Gachagua, akidokezea kuwa katiba na chama hicho kinashabikia umoja wa taifa, jambo ambalo wataendelea kuhamasisha.
I am aware that our party stands for the unity of our country. I am also privileged to have taken part in the drafting of our constitution and also the setting up of the various organs that are established in the party constitution. And in all those things that I have cited, I am also very aware that our party stands for the unity of our country.
Aidha, Kindiki ameahidi kushirikiana na wanachama wa UDA katika kueneza demokrasia nchini na pia kukipa nguvu zaidi itakayokiwezesha kudumu kwa muda mrefu.
I will work with all the organs established under our party constitution for the good and for the better and optimal performance of our party as expected of us by the people of Kenya. The party is the one that forms government, and therefore the party is bigger than government. The head of state and government is the party leader first before being president.
Awali katibu mkuu wa UDA Hassan Omar alikuwa amedokeza kuwa wangemwondoa Gachagua kutoka orodha ya wanachama wa UDA.